Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, kama kawaida bwana, Tizo Media, Tizo leo Mbeya nambari moko as always Mombasani bwana, tuko na Sha Biggy from California bwana, ni mwana ambaye nimemjua for long, nimekuwa naye kwa miaka mingi, lakini hatujapambana naye kabisa kwenye Tizo Media. Yaani mic hajapatana nayo kabisa.
Wala.
Lakini leo hapa mazee na lazima tu kitu kimoja. Kwaje mwanangu?
Amina Mungu sijui mambo shega.
Eh bwana, mimi nashukuru mwanangu.
Barida barafu.
Potea Sha Biggy mzee.
Sijapotea, niko si unajua yani tunabuga buga yani.
Hivi Sha Biggy nikuulize.
Jamani.
Yaani kwa nini umeamua tu mimi ni Kilifi tu yani? Yaani wewe kama umebase Kilifi yani why?
Home is the best mazee. Kwa sababu najua kule niko comfortable. Kwa sababu ni nyumbani, chochoro zote nazijua. Na si eti huku sizijui, lakini yani naweza sema kule niko comfortable zaidi.
Bwana. Sawa, na kitu ambacho kimefanya pia Sha Biggy ameenda akakaa kimya sana muda mrefu. Unajua kitambo ndio naona inasema unachia mangoma each and every time mangoma nini ikaja ikafikia mitaa time kwamba yani ilikuwa ni Sha Biggy Kilifi, vile naongea Kilifi na kwa umepiga paka Mombasa. Mbona mwingiliano akina Susu, akina J Crack, hiyo group lote akina Kimbo, alafu baadaye kidogo akasema Sha Biggy acha minyama, labda hicho kimya cha muda mrefu shida ilikuwa nini? Ni kuna matatizo ulikuwa unapitia ama umesema amechukua break mwenyewe ama ilikuwaje?
Naweza sema ni ile watu kuni disappoint, yani wanasemaje, kulikuwa na watu walikuwa wanani discourage, wapata? So ikafikia mahali paka akasema du, naweza kufa na depression. Na wajua kwenye maisha usimlaumu ule kijana ambaye analewa chakari, usimlaumu ule kijana ambaye anakula unga. Wallahi wale sikupenda kwao. Vitu vingine ni kama hivi, una chase kitu ambacho yani wewe uko sure hichi kesho nakipata, alafu mtu anaja kukutolea mdomoni. So yani waweza jikuta tu umeingia kwenye depression, yani nyingine mambo mbaya yani mpaka waweza hata taka kujiua. Una give up na life, unakaa normal. Wako wasanii wengi sana wamepoteza dira. Kama ndugu zetu akina Sokoro, ile Sokoro si eti ni ustaa ule ulimpagawisha, ni vitu kama hivyo, mtu ya kudiscourage, mtu ya kutolea chakula mdomoni. So mpaka yani una give up kiasi cha kuwa unahisi nikivuta stress zitapungua ama nikinywa stress zitapungua, lakini kumbe ndo unazidi kuangamia.
Mule mule.
So nashukuru hiyo kitu mimi nilishinda, sikuwahi kuangamia huo upande huo zaidi. Yani mimi nilisimama na swala, nikaamini Mungu kuna siku utanipa nguvu, nitasimama na nitatembea.
Labda kulikuwa ukisema kuwa kulikuwa unapata discouragement ama watu wanakudisappoint, ni wasanii wenzako ama ni familia ama ni watu wa karibu yako sana?
Sana sana wasanii wenzangu. Yani mimi naweza kuambia kitu kimoja. Mimi ndo yule msanii ambao nilifanya wasanii wengi wakajua kucheza na vocal zao. Watu walikuwa wanaimba tu la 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 la, lakini hoarse voice yangu ilifanya wasanii wengi. Wasanii wengi, si kina Dazlah, si kina Soso, si kina nani, walitamani kuchezesha sauti kama vile mimi naichezesha.
So uliwafunza kwa
Niliwafunza na bado nafunza mpaka kizazi cha sasa wale wananukia. Wengi wanaimba Biggy, natamani ni sound kama wewe. Na hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Wallahi tena. So hiyo kitu hawaioni na siwalazimishi waione, lakini mimi mwenyewe ilifika timing mpaka mashabiki zangu wakawa wananiambia, namsikia msanii fulani alikuwa yuimba normal, na mimi mwenyewe niliwasikia nyimbo zao za kwanza niliwasikia. Hata kuna time pia huyo mchezamio mfupi mwenye macho ya kutoka, ilifika time akawa sound kama mimi, mpaka washikaji zake wenyewe wanamwambia, mbona wa sound kama Biggy, umeenda kwa kina Biggy sasa wataka ku sound kama Biggy. Wapata? Lakini mimi nikaa naelewa kwa sababu gani inanipa motisha zaidi kuwa yani nimebarikiwa, I'm blessed yani. Yeah man.
Hivi bado una ushikaji na Crack Sound?
Mimi na ushikaji pale nyumbani, yani pale nilizaliwa pale.
J Crack bro.
Yeah man.
Sasa ilifika time ukaambiwa Sha Biggy ametoka Crack Sound ndo akazima mzee.
Sikutoka. Wajua hawezi kuniambia wewe mpaka sasa hivi unalalia lile shiti ambalo lilinunuliwa na baba na mama.
Umenunua mashiti yako. So mimi nilitaka kununua mashiti yangu na kitanda changu.
Lakini hakuna issue yoyote.
Hakuna issue yoyote yani mpaka kesho mpaka lini yani mimi Crack Sound kukiwa na project nimeitiwa, mbona naenda kama nyumbani. Vile alikuwa tukichekeshana na Jay ule ukatuni wetu bado uko vile vile, hawezi badilika. Jamani.
Na maybe sijakuona sana ukaribu na viongozi. Kama hizi mikutano ambazo watu wanaitwa na wasanii wenzako wanaenda kule. Sijamuona Shabiki karibu karibu na hizo. Mbona hujihusishi na hizo wale viongozi wa Kilifi mostly? Wale wasanii wengine wanaenda kwa ofisi wao sio wanamuona gavana sio. Mbona hujihusishi?
Angalia, mimi nishapiga picha na wasanii wakubwa sana, lakini sina ubisho wa kujiposti. Wapata au viongozi ambao unaosema mimi nishakaa nao, lakini sina ule ubisho eti nikuoneshe, no. Mimi naamini Mungu yuweza sababisha mkaniona, lakini mimi nikiforce nitakuwa najichora na kuonesha, alafu kumbe mimi nimeonana naye tu akanipa 500. Lakini yeye mwenyewe akijua kwa kaunti yangu bwana kuna msanii anaitwa Shabiki, au sio? Na sieti Mng'aro hajui, ama Kingi hanijui, ama George Kiti hanijui, no, anajua yani kuna mnyama. Shida tu ni ile ubisho sina, yani sijapewa ubisho. Mimi hata ukija mtaani kwangu nikitoka utajua ni nitoka. Na nikiwa niko ghetto, mimi wanatetemesha ardhi na kubadhi tu. Wallahi tena.
Sasa wewe kazi yenu mpya na Kidis ambayo inaitwa Bonge la Toto, hebu izungumzie kidogo kama
Hii ngoma ni ngoma nyingine ambayo ina baraka sana. Kwa sababu nafikiri Kidis alitafuta wasanii kibao kufanya nao kazi, lakini Mungu alikuwa amepanga utawatafuta wote, lakini mimi nimpanga wewe uje utusue na Biggy na ngoma yenu itwe Bonge la Toto. Wallahi, na nashukuru yani katika wasanii wote ambao yani nafanya nao kazi, ngaje watu wasumbuana yule wako saa nyingine wanataka nimnyoe zile rasta zile.
Ngeje mjo hapo.
Watu wasumbuana kwa sababu kile ambacho mimi nataka kiwe kwenye ile ngoma, yeye ataniambia mdogo wangu hakuna, usifanye hivi. Lakini tutapelekana paka baadaye nikute lakini Ngenje alikuwa amesema kweli, hapa ningeliweka hivi ingeli sound hivi. Ndio lazima ni challenge mzee, unajua yani yeye ajikutani ankula chuvu nyingi ya gongoni sana.
Hivi ngoja kizi nikuulize, challenge gani ambayo ulipitia kwa kina nani na Biggy kwenye ngoma mpya?
Na hii challenge niko nayo mpaka leo, yani nilikuwa nayo challenge asubuhi. Anacheka, anajua. Yaani mpaka leo asubuhi nilikuwa na challenge na mdogo wangu.
Ana shida gani?
Challenge kubwa, shida yake huyo. Yeye ashagundua shida yangu.
Tulia.
Na mimi ngoja. Mimi pia sishagundua shida yangu.
Shagundua.
Shida ya Biggy, challenge yake ambayo nimepitia tangu nifanye naye kazi. Anataka, anaona, anatafuta perfection. There is no perfect, there will be no perfection. Sawa. We are trying, we are human beings. Sawa, sisi ni binadamu. Biggy anasema ile ngoma kwanza ina balaa ile ngoma ujue. Sisi kasema, kashaongea.
Aliongea.
Tumeitwa studio fulani, jamani ameniita mimi. Njoo Kidis bana, una jina bana, kuja bana utusaidie bana. Nikaenda nikarekodi ile ngoma. Producer akashindwa kumaster ile ngoma, nikataka kuichomoa. Wakaniitisha pesa nyingi, nikamwambia asanteni. Nikamwambia Biggy, pole kakaangu, itabidi uje tena. Turekodi tena mahali. Nikatoka nikaenda kwa producer fulani, nikamlipa hela kidogo, nikamwambia nitengenezee beat. Akakaa mwezi mzima. Nikakimbilia kwa Noise za Mariakani. Nikamwambia Biggy, uko Kilifi, pa Mavueni, Ngenje, tukutane tena. Tukarekodi huko tena.
Kumbe kuna mara mbili ile.
Na ile ngoma Ile ngoma tumefanya wapi unajua?
Mara mbili.
Ile ngoma tumeifanya DRC Congo.
DRC Congo.
Ile ngoma.
Wa Congo wakazingua, wakataka hela nyingi,
Wakazingua, tukarudi zetu Kenya.
Umeelewa?
Na si eti tukudanganya ama nini na nini, no. Tuko paka na short video, Tukiwa tuko studio.
Na video.
Tuweza
Kwa za kwanza mlinyimwa vocals za kwanza.
Nimenyimwa muziki na jamaa hawezi kumaster, ameweka auto tune na ingi. Mimi sio auto tune bana.
Yani kama
Biggy naye auto tune kibao.
Ni kama yani producer amezoea kucheza na Lingala pia sana. Style zetu hakuwa yaziezea.
Sawa.
No.
Unajua kwa nini nimekuita hapa? Pale kusema kwamba hii industry yetu it's like kuna watu ambao wameweka vizingiti hivi. Ni kama ni gatekeepers.
Kitu kama hicho. So chane tu tujue ni kana ndo at least wa tujue ni kana ambao ni gatekeepers kwa hii industry yetu, sababu ngoja tutakaa hivyo miaka yote mpaka lini?
Niwachane. Huyu si mbea nambari moko, alafu mimi ndo nimembatiza hiyo mbea nambari moko. Uongo kweli?
Kweli.
Huyu ndio mbea nambari moko.
Wallahi.
Na huyu ili niwachane wale ndio itakuwa zaidi fresh au vipi? Siwataji, lakini kulikuwa na group fulani miaka ya Mheshimiwa Joho. Walikuwa wanachagua nani ale mchele, nani ale maharagwe ya kulala. Ule wakati ukapita. Wakachanganyikiwa. Walijisahau, waliona pengine ule uongozi utakaa milele. Sawa, ikaisha hiyo story. Sasa hivi kumekuja wengine. Unaelewa? Kumekuja tena wengine, nani ale nani asile. Hili tatizo kubwa sana katika coast yetu, kwamba nani ale nani asile. Wachana na huyu Abigi atoka mbali, Abigi wa Kilifi, hii ni Mombasa County. Hakuna, tuko coast sote, tuna bahari ni moja mzee. Umeelewa? Hii coast ni moja. Wazungu walikuja wakatuwekea mipaka. Anachoongea bwana Julius Malema, wazungu ndio walituwekea mipaka.
Au sio?
Kwa hivyo sisi tena tuiga wazungu, tujiwekea mipaka. Kuna msanii wa Kilifi, kuna msanii wa Mombasa, kuna msanii wa Lamu. We are Coastarians. Tena sisi ndio kuna humanity imejaa coast hapa.
Wallahi tena.
Sisi ndio binadamu ambaye Mwenyezi Mungu anatuangalia sana, nafikiri kwa sababu watu wanaenda swala tano, wanaenda kanisani, wanaenda kanisani. Hapa huwezi jua Mkristo nani, Muislamu ni nani. Lakini nenda kwa wenzetu utajua Muislamu nani, Mkristo nani. Hapa hakuna, sisi sote ni binadamu. Kwa hivyo mambo ya mipaka, yule asile, huyu ale, yule aje, yule asije. Ubaya wa hapa Coast, anapandishwa mtu jukwaa akiimba watu wanakunja swala hawamjui. Anaachwa yule ambaye shangwe nyingi akinyosha mkono anaitwa mchawi.
Yani kidogo kaka, yani iko store watu ni tuogopana, wapata wakuta da hii show tukimweka Kidis atakuja funika. Hiyo kitu nimekuwa nikilia kila siku. Oe, haja jamaa kwani hawamuoni Chikuzee? Haja jamaa kwani hawamuoni Chikuzee? Yani wanamdiska tutakuja uana jamaa, kwa sababu kila mtu amepewa kitu chake. So mimi hata Tizo wewe nikikubania najipa dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani?
Mbaya sana.
Hiyo ni baraka Mungu amekupa. Wapata? Uenda chagua wasanii kadhaa eti wabandika bandika tu ili wewe uwe zaidi.
Uwe zaidi. Kwa hivyo inaonekana Bigi akienda pale atafunga show.
Mambo mbaya.
Na yeye anataka afunge show yeye. Umeelewa? Mimi nimeshafunga show, Sauti Sol wali kina Biena wakasema msanii wa mwisho nani? Ni nyinyi. Kuna mwingine Kidis, acha tuanze sisi alafu Kidis atafuata. Ni Sauti Sol, ilikuwa Club K1 Westlands. Mimi naongea hapo kwa kamera, kina Bien ndugu zangu, marafiki zangu, yani ni wanangu. Umeelewa?
Yani mtu yajua huyu Kidis tukimweka kwa show na vile viduku vyake kumanina ataua, na ile vocal zake ataua.
Hiyo ndio shida. Mwisho mpaka kolabo marehemu kakaangu, Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema, kakaangu mkubwa marehemu Ali aliniambia mdogo wangu, mpaka wasanii wanakuogopa kolabo, wanaona utawafunika. Dadangu Nyota Ndogo akacheka akasema watu wanakosea, hii ni kazi tunafanya. Kidis atakuwa Kidis, Bigi atakuwa Bigi, Nyota atakuwa Nyota, Bigi asimame kama Bigi.
Kabisa.
Marehemu kakangu akasema ni kweli, lakini jamaa wanamuogopa huyu. Na aliyeniogopa zaidi si mwingine, wa kwanza kabisa ni kakaangu Jagwa au mdogo wangu Jagwa, miaka mingi sana sana.
Kuogopa sana. Mombasa nani alikuwa unamtishia Mombasa?
Mombasa nimemtishia
Kama alikuwa anakuogopa.
Mombasa, kila mtu ananiogopa kwa sababu mimi ni Kidis, na kuna watu wanamuogopa huyu kwa sababu ni shabiki.
Mimi mwenyewe sio nacheza na vocal yangu, lakini nilivyofika studio Kidis ameweka ile ngoma kula na kusaza, nilimuuliza je, nitaingiaje?
Mimi na shabiki.
Huyu jamaa amepasua mbarika hapa kweli kweli yani.